Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jana tulikuwa kwenye itikafu. Wengi hapa hatujalala vizuri. Tulikuwa kwenye itikafu. Tukakurupuka tukapeana wana wa kwenda kulala. Yaani basi ingawa hata wana wa mfumrudi tena huko. Huyu bwana alikuwepo naye sasa hivi naona yuko active. Na mimi naonekana niko active. Lakini hatujalala vizuri jana. Kwa sababu Imam jana alitusomea aya. Alipotusomea aya akapita katika Surat Muzammil akasema katika aya za mwanzoni, qumil laila illa qalila nisfahu au inkus minhu qalila au zid alayhi waratilil qur'ana tartila. Sasa alipotusomea ile haraka haraka tukajua hapa ni kupambana tu na kuongeza urefu wa usiku mambo yaende. Halafu leo sura hiyo hiyo tena nimepita nikaona Mwenyezi Mungu anasema inna rabbaka ya'lam annaka taqumu adna min thuluthai layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Wote wanafanya hivyo. Sura aya hiyo ikaenda chini katikati pale akasema pia anafahamu kuna wagonjwa, anafahamu kuna ambao yadhuribuna fil ardhi, yabtaguna fadlan min Allah. Basi wao faqra'u ma tayassara minhu, yani fanya kidogo tu. Yani maana yake kama kuna wale ambao kwa activity zao zinawakeep busy kiasi kwamba watashindwa kurefusha ule usiku, basi ingalau kidogo tu, sio urefu kama ule ambao ulitakiwa. Hii maana yake nini? Inawezekana sijui mashehe, maana yake kuna mashehe wazito na waona watatutaka labda tukeshe mfululizo, lakini pia kiafya usingizi una ranks zake. Mwalimu alikuja hapa kutuambia mambo ya 0 age 5 sijui 18 10 ngapi. Staili hiyo hiyo mtoto mdogo analala hata masaa 20. Si mnafahamu watoto wachanga wale, wamama ndio wanajua watoto wao. Akiamua kulala akalala asubuhi mpaka jioni. Yeye yuko busy tu na kulala, afu akiamka usiku ni shughuli nyingine. Kwa hivyo usingizi mrefu unapungua taratibu kadri unavyoenda huko kwenye age kubwa. Kwa mimi sishangai mtu wa miaka 60 au 55 au 70 akalala masaa 4 tu yakamtosha, au masaa 6 yakamtosha. Then kwa huyu ukimsomea ile ya mwanzo ile kumi laila illa kalila, yani kwake inakuwa simple kabisa, unajua inakuwa rahisi. Alafu mimi ukinisomea hii utanivuruga tu, mimi nataka unisomee ile nyingine, kwamba yani niko na mishe mishe mno. Sasa wewe unaniambia pia na usiku pia kumi laila illa kalila. Kwa hiyo age wise kuna kulala kwa masaa kadhaa. Masaa yenye afya wanasema ni masaa 8, lakini mtoto mchanga analala zaidi ya masaa 8. Sisi watu wa kawaida hapa tunatakiwa tulale hayo masaa 8 angalau. Lakini mtu mzima sana hayo masaa 8 umempa mengi sana, atapata shida. Yaani akilala hayo masaa 8 na 10 umempa tabu, yani umemuingiza kwenye maradhi mengine. Dr. Ipuge amesema kulala mno ni hasara na kupunguza pia ni hasara. Kwa hiyo maana yake kuna age maalum hiyo, yani wakiambiwa hii kumi laila illa kalila, hii inawahusu straight. Alafu kuna wengine ndio bado tuna dharura zetu, haituhusu sana. Kwa hivyo nini faida ya usingizi kwa masaa yale appropriate ambayo recommended kwa mtu huyo? Kwa mfano kama mzee Ipuge nitamwambia wewe appropriate masaa yako ingalau hata masaa 4 uweze kulala usiku. Kilichobaki wewe simama tu ongea na Mungu wako na ataweza. Alafu mimi nikijiambia mwenyewe nitamwambia wewe lala masaa 8, lala 8. Ukipunguza sana lala 6. Na bado yana faida kwangu kuliko mimi nilale masaa 4 ya mzee Ipuge. Na yenyewe atanipa shida. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hiyo usingizi appropriate ule ambao sasa umelala vizuri, kazi yake kubwa, maana kile swali lilikuwepo, kazi ya usingizi hasa ni nini? Usingizi si unafanya kazi ya kuondoa sumu kwanza kwenye mwili na hasa kwenye brain yetu. Unafanya detoxification process. Na haifanyiki hiyo process bila kulala ise. Kwa maana ya kwamba kuna wale wasomi tutakumbuka kuna free radicals. Free radicals kazi yake ni sumu fulani. Yaani wewe shughuli zote za mchana zina develop hiyo sumu.
Halafu usiku inatakiwa itolewe ili uamke fresh, na ukiamka fresh maana yake ile sumu imetoka. Ukiamka bado una hangover, maana yake ile sumu haijatoka vizuri. Kwa kazi ya usingizi ni kuondoa ile sumu kwenye brain. Na ile sumu ikibaki pale, hizo oxidation process zikibaki huko, tunatengeneza free radicals. Free radicals ni sumu zinaua nerves, neurons na kila kitu. Kwa matokeo yake utaanza kupata shida za dementia, shida za magonjwa ya mfumo wa fahamu, kisa ulikuwa hujaupa usingizi ule wa mwanzo haki zake vizuri. Kwa matokeo yake tunapata shida hiyo. Lakini pia usingizi mzuri ukilala, kuna chemicals zinatengenezwa zinaitwa serotonin, chemicals za kujenga mood. Mood yako inakuwa nzuri, yani unakuwa na umeamka fresh, una hali ya uchangamfu, haujaamka na hasira zako. Kwa hiyo ile ukiamka vizuri maana yake umeamka na upendo, una mahusiano vizuri na wenzako. Ukiikosa hiyo, kuna hatari ya kuamka mtu na hasira zake. Kwa hiyo siku nzima yuko moody, yani siku nzima haelewani na watu kwa sababu umeukatisha ule usingizi. Na tunaona wengi wakikatisha usingizi vichwa vinauma sana. Kichwa ikiwa kinauma sana maana yake umetengeneza hizo radicals nyingi. Stress zimekuwa stress, hizi ndio stress radicals zinakuwa nyingi. Kwa hiyo umezifanya nyingi kiasi kwamba kichwa kinauma, utashindwa concentrate. Kwa hiyo kazi nyingine ya usingizi ni kuongeza memory, ina consolidate memory na concentration. Maana yake hata wanafunzi huwa tunawashauri, ukimaliza kusoma, ukilala kidogo hivi, ukajipa ukalala, ukiamka memory inakuwa nzuri ya kile ulichokisoma just before kulala. Inakamata vizuri. Kwa hiyo kimsingi ina faida zake, lakini tusiongeze wala kupunguza kwa sababu hili jambo lenyewe liko very delicate, lina aya zake. Kwa hiyo inategemea aya hii unaikamata maeneo gani hasa. Sisi Waislamu ni watu wa kati kwa kati. Kwa hiyo huwa tunapima vitu kwa kadari. Unajua vitu vinakadiriwa. Kwa hiyo kila sehemu papatiwe nafasi yake, papatiwe na haki yake. Kwa hiyo sisi kuna wale ambao wanatakiwa walale masaa 8, wengine masaa 6, wengine masaa 12, lakini yote hayo masaa yawe appropriate to age ili aipate ile afya iliyokusudia ya kwenye usingizi wake.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.